Wengi wao wanasema kwamba wamekwama na bidhaa zilizoharibika na ambazo muda wake umeshapita.
Kama naongea kwa expiry date, vitu kama Prestige, Blue Band, vitu vyenye viko na expiry date vime expire mingi sana. Na vile naongea hivi, niko na ndugu wangu chini hapa, vitu vyake vimeharibika vyenye vinaendelea kama 6 million Uganda money. Na hatujui kama government itasaidia watu na watasaidia aje. Vitu vimeharibika mingi sana na wanataka pesa zao wa landlord. Na tukakuja kwa revenue wanataka revenue. Sasa tutafanyaje? Si mtu atabaki tu nyumbani alime.
Mfupi kufika expiry date yavyo. Na sasa walitufunga kama hizo siku 42, na hizo ni kama miezi miwili na kama miezi miwili. Na vyote hivi vinywaji vingine vinakuwa expired kama kesho, wiki ijayo. Sasa hiyo ni probleme ya kwanza.
Kutokana na hasara walizozipata baada ya bidhaa na mali zao kuharibika na zingine kuisha muda wake wa matumizi, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuwapa muda wa likizo ya madeni kwa angalau miezi 5 ili waweze kujipanga upya.
Naweza kuomba serikali iongee nao ambao wanatuomba rent na hiyo tax, wapate jinsi ya kupunguza hayo maprobleme yote, ili sisi hapa wananchi ambao wanauza hivi vinywaji tuendelee vizuri.
Wanataka pia wenye majengo hayo ya kibiashara kuwapunguzia kodi ya vyumba wanavyokodisha.
Na probleme ya pili, kuna hii tax wameongeza tax. Na probleme ya tatu, kuna hawa wa rent wanatudai miezi miwili, lakini tulikuwa hatufanyi.
Huku hayo yakijiri, wapangaji wa eneo la Kiseka wamezuiwa kufika kwenye vibanda vyao na wenye vibanda hivyo ambao pia maduka yao yamefungwa hadi pale watakapolipa kodi ya mwezi mmoja na nusu uliopita.
Naye tubadde tusaba gavumenti ebeeko bwetuyamba eyogere ne ba landlord, pressure ekisusse. Twakadda tubadde tetukola, batubanja ewaka, batubanja amaduuka we tulina okujja 100 baagasibye, kati tetumanyi naffe kyakukola nga bw'otulaba tutudde butuuzi wano.